Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunavuka katika barabara 23 0 ya sifu ya 10. Tungali tunaendelea na kipindi chetu cha dawa mtaani. Shekhe tulimubana kabla, shekhe alikuwa anachelewa chelewa huko, mimi nikambana tayari, nikamwambia shekhe uende fasi nakubana kidogo. Shekhe jongea kidogo hivi wakupate kwa Abu Lelazer. Jongea kidogo. Anaitwa Abulaha ule fundi kwenye mitambo yani. Hapo anakupeleka mpaka direct to YouTube. Yani anakusafirisha kisura sura yani. Uchelewa chelewa kidogo unajiona kwa YouTube. Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah.
Haujambo?
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Abdallah Mukhtar Jogoo wa serikali. Wewe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Hamisi.
Naam, Shekhe Khamis Khamisi, sisi tunawafata watu raia mtaani, lazima waamke. Kipindi cha maswali na majibu kimeingia katika mtaa wa Buyenzi. Tunamalizia Buyenzi leo, watu wa Bwiza mtusubiri. Shekhe wangu, nina maswali mawili tu kwa ajili ya dini ya Allah. Swali la kwanza ni kuuliza hivi, ni tamko gani ama ni kitu gani kinamwingiza mtu kwenye sala?
Kitu kinaingiza mtu kwenye sala
Ama ni tamko gani ama ni neno gani linamwingiza mtu kwenye sala?
Mbona sifahamu vizuri.
Hawezi fahamu vizuri. Yani nikitamka neno fulani yani tayari hapa najikuta niko kwenye sala, siwezi nikafanya jambo lolote lile. Ni kitu gani kinaweza kikamfanya mtu aingie kwenye sala? Yani lile tamko lile ni tamko gani? Ukitaka kuingia kwenye sala huwa mara nyingi unasemaga nini?
Ukitaka kuingia kwenye swala mara nyingi jambo unalosema.
Aha, hiyo lo jambo ambalo unalolisema ndio sisi tunataka.
Sasa kitu cha kwanza kuingia kwenye swala, ukiona saa za kusali zimefika, sikutawaza ukaingia msikitini.
Aushaingia msikitini, baada ya kuingia msikitini sasa unasema nataka kuanza kusali.
Nataka kuanza kuswali.
Naam, barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sheikh wetu Khamis Khamisi bado anaendelea kufikiri fikiri, na sisi tunaendelea na mambo yetu, mambo ya mtaani. Tunaona tusimpondee shekhe muda, bado anaweza kuja kujinania. Tumuruhusu shekhe upate nafasi ya kupumzika kidogo, au upate nafasi ya kushika njia kidogo, maana tusikucheleweshe. Naona haya maswali yatakuja kukabako. Tuko katika mtaa wa Buyenzi, mtaa wa Kiswahili, mtaa ambao tunapasua Kiswahili mpaka kwenye mgogo, tunapasua Kiswahili mpaka kwenye roho, lazima kitaeleweka. Jogoo ya serikali yuko mtaani, Abdallah Mukhtar Nduwimana anamaliza kila kitu kwenye nani? Kwenye mitambo, Abulaha Abule Lazer, baba wa ukoshaji wa roho na nafsi. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu mtaani. Waislamu tuzinduke, Bwiza tunawakujieni wiki ijayo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika mtaa wa Buyenzi, bado tungali tunaendelea, tunafuatilia kipindi chetu cha maswali na majibu katika mtaa wa Buyenzi. Wametwalika wenyewe katika barabara 23, 0 ya 0 0 ya 10 katika Mwasha Car Accessory. Ni fasi ambapo walitwalika kwa bashasha sana, kwa furaha, kwa shangwe na raha. Wanasema tuende tukawahoji maswali, watajibia na waelimishe watu kupitia mtandaoni, na mtandao wetu wenyewe ni nini? YouTube, ambayo unaitwa channel ya Rais TV Nurul Islam. Na kuomba fundi kwenye mitambo nipeleke huko nipate nafasi ya kuwasalimia vizuri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu wa shekhe? Hamjambo? Shekhe, naweza kupata nafasi nitulie kidogo?
Naam.
Haya, sawa.
Karibu.
Naam. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi kwanza. Haya. Naam shekhe wangu, niko hapa, najua hauwezi ukaniaibisha, ila unaweza ukamaibisha mtu, lakini sikukuita hapa kwa ajili ya kuaibishana, bali tuliita kwa ajili ya kuelimishana. Mashekhe zani, habari zenu? Mko vizuri? Mimi kwa majina naitwa Abdallah Mukhtar, jogoo wa serikali. Sijui unaitwa nani shekhe?
Khalid.
Naam, Shekhe Khalid. Shekhe pale unaitwa nani?
Abdallah.
Na kinaeleweka. Sheikh Abdallah, yani tunakutana wawili hapa. Simba mbili kwenye mlima mmoja lazima pageuke kondoo mmoja. Na shekhe wangu, nasemaje jina lako unaitwa nani?
Alfani.
Sheikh Khalfani kiumbe ama?
Ya.
Maana kuna Sheikh Khalfani kiumbe au umeiga nini? Allah kulipe khairi. Na mashekhe zangu, sisi tumekuja hapa katika hichi kipindi cha Rais TV Nurul Islam.
Ambacho kinatangaza dini ya Allah kupitia mtandao tu, mambo madogo tu, dakika 5 hapo naona patia thawabu sana. Mimi nilikuwa na maswali mawili tu. Swali la kwanza, ni kitu gani ama ni tamko gani ama ni neno gani ambalo linamfanya mtu aingie kwenye sala? Yani kepesi tu, hata mtoto mwenyewe. Yani watoto wamezipiga piga bahasha huko kama nini. Sidhani kama mashekhe wangu, Sheikh Abdallah nadhani hawezi kuniangusha. Mimi najua wewe upo.
Allahu Akbar.
Hawezi kuniangusha Sheikh, majina yangu. Mimi sisi wa Abdallah tuna elimu kama nini. Sheikh unasemaje? Ni tamko gani ama ni kitu gani, ni neno gani inamuingiza mtu kwenye sala?
Allahu Akbar.
Allah
Allahu Akbar.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sheikh, yani niliwaambieni kama sisi ma Abdallah hatuwezi tukafikia kuangushana. Kamera tayari hapa, mimi na Sheikh anaanza kutikisika tikisika. Sheikh, katika vitu ambavyo vinamsababishia mtu kuingia katika watu ambao wanastahili kugusa bahasha hii, wewe umo wa kwanza. Yaani hapa nikushikishe, bado sijakuruhusu kufungua.
Mshikishe huyu, mshikishe huyu.
Wewe ndio umejibu swali. Kwa hivyo umemrizia, nimemshikisha Sheikh. Wewe shika tu, unagusa gusa mle unasikia ma. Kuna nini mo ndani?
Kama kuna pesa pesa hivi.
Kuna nini?
Pesa.
Allahu Akbar, kuna kamnyonyo mnyonyo, lakini wasifungue kwanza. Kuna kamnyonyo mnyonyo mle ndani. Yaani hapa Sheikh anakuwa na matumaini ya maharage kidogo. Haya. Tunaendelea. Sheikh ametuambia ni takbiratul ihram. Allahu Akbar ndio kitu kinamuingiza mtu kwenye sala. Kama Allahu Akbar ndio inamuingiza mtu kwenye sala, ni tamko gani ama ni neno gani sasa linamtoa mtu kwenye sala? Naam, Sheikh Khalid, unasemaje? Wewe ndio amekuingiza katika watu ambao wana
Inamtoa.
Inamtoa sasa mtu kwenye sala, yani amalize sala aanze kuingia mambo yake mengine.
Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh anakupinga na mimi nishakupinga tayari. Sheikh unasemaje?
Inayomtoa mtu kwenye sala.
Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapana, mimi nawapingeni. Mimi nasema alhamdulillah ndio namtoa mtu kwenye sala.
Ndio namtoa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hapo ndio mimi natoka kwenye sala, mimi naruhusiwa kuongea na mtu mwingine.
Kivipi yani?
Kivipi yani?
Wallahi wamenirudisha huko. Ya, nimekabwa. Hapo hiyo elimu sina mimi. Mashehe yani walitita, walikuwa na furaha, walijua kama watanipiga na hapo tayari washaanza kunimaliza shekhe. Sasa hapo sije kwa kweli, Allahu akbar, yani mmenifurahisha sana. Sikuwa nategemea hicho, na ndio maana niwaambieni kuna mtu mmoja kati yenu anaweza kabichemsha zaidi. Naam shekhe, tunaendelea. Swali la kwanza tayari mshapatia, ndio maana hapa taibasha mimi naanza kujiandaa kwenda, ila msijichanganye mje myakanyage. Haya, swali la pili ni kusema hivi, ni sala gani ambayo mtu akichelewa rakaa moja anaikaa atahiyatu tatu?
Tatu. Magharibi.
Kivipi? Maana mimi nasema salatul fajr, sababu nikichelewa rakaa moja katika salatul fajr mimi nitaikaa atahiyatu tatu.
Tahiyatu tatu. Magharibi. Ukichelewa raka ya kwanza ukakutana ustazi yuko katika ruku.
Aha.
Ukifika mraka ya pili si ndio shehe anakuwa yuko
Ehe. Na ya kwanza anaweza kawa mrukuu. Ya kwanza anaweza karukuu, unafika ushakuwa nyuma.
Anakuwa yuko mwatahiyatu.
Halo.
Aha.
Uko wapi?
Aha.
Atahiyatu. Unamfuatisha ustazi pale.
Wewe umeniangusha tokea leo nimekupigia, njoo basi nikute 23.
Magharibi ni magharibi ni
Eh? Aha. Ni sala gani sasa hiyo?
unakuwa unafanya tahiyatu tatu.
Tatu. Yaani sala ambayo ukichelewa rakaa moja tu lazima utaka, yani inalazimika ukae atahiyatu hizi tatu.
Yaani sala moja.
Rakaa moja.
Rakaa moja, ukichelewa rakaa moja.
Yes, ndio hivyo. Yaani ni sala moja, ukichelewa rakaa moja una.
Ni sala gani? Sijasema sala moja, ni sala gani?
Ni magharibi.
Kivipi? Yaani utufasirie, tunataka mtandao uelewe kivipi.
Hapo unakuwa nyumba tafsiri. Yaani hapo ni wewe unaambie nimeweza au nimeshinda.
Sio
Maana umeniuliza swali au ni magharibi.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Lazima
Kufafanulia tunakuwa tunaingia mwingine mada.
Mashallah, barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Kimeeleweka, lazima wa Abdallah tuweze tukaangushana. Sheikh, Allah kulipe kila la khairi. Maadamu ushamrizia Sheikh Khalid akule hiyo bahasha, ni riza yako wewe. Haya. Yani tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu, da'wa mtaani hapa mtaa wa Buyenzi. Baada ya kutoka kwenye mtaa wa Buterere, hivi tuko Buyenzi. Tunataka tumalizane kabisa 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 na mzizi wa Uislamu katika Burundi nzima. Bwiza tunawatafuteni, mtahadhari tunakujeni huko katika vijiweni sehemu tofauti. Mashehe mmepatia katika kile ambacho mnakisema, ila ungefasiria tu unasema raka, mtu akichelewa raka ya kwanza nakuta imamu yuko atahiyatu ya raka ya pili, yeye ataamka anasali raka moja anakutanisha nenea mbili, kisha anakuja tena kulipiza ya mwisho ndio nenea tahiyatu tatu. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha Mwasha Car Accessory. Tunafurahi sana. Allah walipeni kila la kheri, awajalieni wateja wengi na mfanyikishe katika maisha yenu na vinginevyo. Mnasemaje Sheikh Abdallah? Naona nasikia furaha sana. Unanisukumia Sheikh Khalid. Sawa. Sheikh Khalid, unajisikiaje kwa sasa?
Nafurahi tu kuwaona, pia kutuuliza maswali, nafurahi sana.
Tunafurahi sana. Neno limoja kusikana Rais TV channel yetu.
Nazidi kuombea dua, Allah wazidishie.
Amina. Amina.
Na pia wajaze heri.
Na amina. Kabisa kile ambacho anatuambia Mwenyezi Mungu akurudishia nacho tena pia maradufu. Naam, tunaendelea shekhe wetu, nilikuambia kama wanaweza wakatumaliza au kutaka kusikia, unang'ang'ania tuende tu. Basi tuko tunaenda tunamaliza hatua baada ya hatua. Sheikh Hamza wa kwanza, wa pili ni Sheikh Abdallah. Mtangazaji kama mimi ndo ameikula, ila majina yangu wasije wakasema nilimuonesha majibu kabla. Wapi? Ila tu wa Abdallah wote tuangusha nake. Kuna baki tumpate Abula Lelazer, lazima atutaonishe mtaani. Na bado mashaka tunashukuru sana. Allah walipeni kila la kheri. Tunawacheni sana Mwasha Car Accessory, Allah wajalieni kila la kheri. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika barabara za Buyenzi. Lazima tuzimalize barabara zote kwa siku ya leo. Tuzimalize zote. Na watu ambao msisahau kusubscribe kwa hichi kipindi, ingia katika channel yetu ya YouTube Nurul Islam Rais TV ama Rais TV Nurul Islam, utatupata pale kipindi cha maswali na majibu kila siku, mawaidha, darsa mbalimbali kwa ajili ya Uislamu, mambo tofauti ya Uislamu la utamaduni wa kileo na wa kidini. Allah barakatuh. Bado tungali tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji, yani yule ambaye atakayetoa majibu sahihi na gisi ambazo sisi tunazitaka sisi. Tuko hapa katika barabara ya 19 pembeni ya msikiti wetu mkubwa Masjid Tauhid. Tunaenda na upande wa pili tuna duka letu likubwa, duka la kitamaduni na Uislamu. Tunaendelea na tunasimama pembeni ya kitu chetu kikubwa ambayo ni Dena. Allah walipe kila la kheri. Shekhe, nakuomba nipeleke upande wa pili kule, tuna shekhe mmoja tumemwona amesimama pembeni ya duka hapo, tumfuate kidogo na mambo mawili matatu kwa ajili ya dini. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Au jambo shekhe?
Hatujambo.
Kwa vizuri?
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abdallah Mukhtar Nduwimana, jogoo wa serikali. Sijui unaitwa nani shekhe?
Na mimi naitwa Abdul Karim.
Bala bala bala, yani wa Abdallah wamejaa mtaani mzima. Abdul Karim. Naam Sheikh Abdul Karim, sisi hapa ni kwa muda mdogo tu.
Ndio.
Tuna bahasha hii. Naona kama vile nichosha mkononi.
Ndio.
Nataka nikuachie nayo.
Ndio.
Sasa lakini kwa sharti haya Masharti mawili tu.
mawili.
Yani kama unajua hapo tayari.
Ndio.
Sharti la kwanza ni kukuuliza tu swali la kwanza. Yani kama swali sharti ni swali hivyo.
Ndio.
Swali la kwanza ni kukuuliza hivyo. Swali la kwanza samani kidogo, rudi huku ndani kidogo usije kanania. Rudi hapa ndani tena kidogo. Haya. Sawa, naona Sheikh Abu Lazar atakuzumu vizuri sana.
Ndio.
Swali la kwanza ni hivi. Kitu gani ama ni neno gani ama ni tamko gani linamuingiza mtu kwenye sala? Kwenye sala
linaingiza mtu kwenye sala ambayo sharti la kwanza.
Yani kitu ambacho tamko ambalo mtu atalitamka tayari anajikuta anaingia kwenye sala. Ni tamko gani hilo?
La kwanza unasema Allahu Akbar.
Barakallahu fik. Mimi nakukatalia sio hivyo. Ni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ila Allah kulipa kwa jibu nilitoa, lakini mimi nakukatalia kama sio hilo, sababu sio jibu sahihi.
Haya, asante.
Wewe thibitisha sasa jambo lako, sasa jibu lako.
Nyingine najua ni hilo hilo ja pili, ukimaliza kushajilia alafu unafunga sala, unatoa takbiri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sheikh Abdul Karim ni yani ameingia tu. Wa Abdallah wawezi kuibishana, kudharaulishana. Nimechanganyikiwa. Sheikh, yani umeingia katika shuruti ya watu ambao wanaruhusiwa kugusa bahasha bila kutizama. Na wewe yani hapa wewe unaruhusiwa kuishika lakini usitizame ndani, ila gusa gusa tu, unasikiaje?
Chukua.
Nakugusisha, unasikiaje?
Bwana, chukua.
Sheikh anakataa, anarudisha bahasha yangu. Bado tungali tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika mtaa wa Buyenzi, barabara 19. Bwiza mjiandae jamani, tunawakujieni. Buterere wameshafurahi, wamecheka, wamesikia magwigwigwi, manyonyonyo, matututu. Hapa tuko katika mtaa wa Buyenzi, barabara 19, pembeni ya msikiti wetu, pembeni ya duka la kitamaduni, pembeni ya mambo ya vifaa vya Uislamu. Tunawafanyia pia mnanio, mninio na malalamiko. Sheikh Abdul Karim, jibu lako umelitoa liko sahihi. Allah akulipe kila la kheri. Jibu la kwanza hilo. Jibu la pili, swali la pili hilo sasa tunataka tukuulize ni hivi. Ni kitu kama takbiratul ihram, Allahu Akbar, linamuingiza mtu kwenye sala.
Ndio.
Ni tamko gani ama ni neno gani sasa linamtoa mtu kwenye sala?
Tambuko linamtoa kwenye sala.
Mtu
akiwa sala yake anafika nyuma ya imamu, anafika kuruku ya kwanza kutayatu banaka, akafika na kuja na kimbia, hakutoa takbiri kusema Allahu Akbar, anakuwa amekosea.
Yani swali langu ni hivi, kitu ambacho kinamfanyisha mtu baada ya kutoa takbira unasali mwisho sasa, yani unataka kujiruhusu kuongea na watu wengine, ni kitu gani utatamka? Ni neno gani utalitamka ili mradi ufikie mkumaliza sala? Yani kitu ambacho kinamaliza sala kabisa.
Ni dua.
Dua. Dua gani hiyo? Na sisi tunataka tuifahamu, yani ufahamishe watu kupitia mtandao. Rais TV channel yetu inafuata Waislamu mpaka majumbani kwao kwa ajili ya kuhananisha. Yani hapa live tayari utajiona katika ndani yetu ya YouTube. Utuambie hiyo dua na sisi tunataka tuifahamu.
Unasema atayatu.
Ama mbona hujiamini? Hujiamini kwa nini? Wewe hujiamini, toa jibu lako. Zawadi ni ya kwako mwenyewe.
Ni sala, unatoa salamu. Unatoa salamu.
Mimi Tatoa wewe salamu na mimi bado ni dua.
Kumalizia. Hata no. Nilikuisha jidanganya. Unatoa salamu.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sheikh Abdul Karim amejichanganya kidogo, sijui vumbi na mkujia kichana na kokota hewa, bado anakokota maji, anasafisha vumbi, kisha kinamrudia pa nafasi yake. Sheikh. Naam, umeingia katika watu ambao wanaruhusiwa kuchukua pia na kupokea bahasha yetu hii, ila kwa swali la mwisho sasa tunataka tuchafue mazingira na tuharibu maneno na nini kila kitu. Lazima Sheikh Abdul Karim nakuomba unifuate. Yaani wewe nitakuhangaisha mpaka uvurugano usije kuchukua bahasha yangu. Sasa Sheikh, tuko hapa ndani, nataka nitulie kidogo maana na mimi unajua sisi wazee bwana, tushazeeka zamani.
Ndio.
Haya. Mimi mzee wako nataka unielimishe kitu kimoja.
Ndio.
Hivi ni sala gani ambayo mtu akikosea, akichelewa rakaa moja?
Ndio.
Sawa, mtu anachelewa rakaa moja, anaika atahiyatu tatu. Ni sala gani hiyo?
Nakaa tahiyatu
tatu. Ukichelewa rakaa moja lazima utaikaa tahiyatu tatu. Ni sala gani hiyo?
Sala ya dhuhuri.
Ukichelewa rakaa ngapi?
Ukichelewa rakaa ya kwanza unakaa tahiyatu tatu.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Hasa salatul magharibi nikichelewa rakaa ya kwanza?
Rakaa ya kwanza ni unakaa tahiyatu ni rakaa ya kwanza
Yaani nilikwambia kama
ya magharibi ukichelewa unakaa tahiyatu tatu.
Na adhuhuri nayo nikichelewa nakaa tahiyatu tatu.
Nne.
Nne aje nachelewa rakaa moja mimi nitakaa tahiyatu nne aje shekhe? Sina nitaikaa tahiyatu tatu.
Hata. Dhuhuri unakaa Atahiyatu ine. Ndio.
Ndio.
Lasli ni laka unakaa tahiyatu ine. Lasli
Kuna wewe unachanganya baina ya rakaa na atahiyatu. Atahiyatu ni pindi mtu anapomaliza rakaa mbili alafu anakaa chini anatoa shahada.
Anatoa shahada.
Sawa. Sasa hapo mimi ninataka tu ni yani sala kumalizika, mtu anatizama tayari, mimi nilikuwa nishaingia kwenye atahiyatu hizi tatu na sala inamalizika.
Ndio.
Yaani ukichelewa rakaa moja lazima ukae atahiyatu tatu na imalizike.
Ndio.
Sasa katika salatul magharibi mimi siwezi nikaikaa atahiyatu tatu, ni zaidi ya ile.
Ndio.
Lakini salatu dhuhuri pia, ila haujafikia kwenye sala ambayo mimi naitaka, iko baina ya sala ya nani na sala ya nani juu ya nini? Yani mimi lazima nitakuvuruga vuruga usiende na bahasha zangu.
Unataka univuruge vuruge envelope yako uende nayo. Nisikilize kwanza.
Sisi tuna mtaani.
Nishakwambia.
Ndio.
Sizele. Unakaa atahiyatu tatu.
Alfajiri hiyo.
Ata 18.
18. Salatul magharibi, yani salatul magharibi.
Salatul magharibi. Unakaa atahiyatu tatu.
Sasa wao wafahamishe watu, sio mimi, wafahamishe watu huko mtandaoni ambapo watakapokuona waseme hivi, Sheikh Abdul Karim alituambia hivi, nikichelewa rakaa moja ninakaa hivi na nitasali hivi ili mradi nikaimilisha tahiyatu tatu na sala yangu ikomee pale.
Ndio.
Wewe waelimishe watu.
Jamani, mandugu, marafiki, ukichelewa laka ya kwanza
waambie ni sala gani hiyo?
Unakaa atahiyatu tatu.
Kwa kusali kivipi? Ataikaa ile tahiyatu tatu kivipi? Ni rakaa gani ile ambayo ikichelewa ndio ataikaa tahiyatu au ni aje? Yaani utufasirie gisi mtu ataikaa mpaka tatu yene.
Ndio, nawafasilia. Kisu nakaa atahiyatu tatu. Ni ule muda unaweza kukuta banafika mulaka mbili. Banafika mulaka mbili. Weye ukifika kwa zile laka mbili, ushachelewa laka ya kwanza, ndo unabakimaliza kutoa salamu, na wewe unasimama, unamalizia ile ya mwisho, ndo unakaa ya tahiyatu ya tatu.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Allah kulipe kila la khairi shekhe wetu. Yani nilikuwa nadhani nitamvuruga, kumbe mimi ndo ninavurugika. Alafu leo ninatoka na ilmu mpya ambayo shekhe wetu Sheikh Abdul Karim ambayo sikutegemea hata. Wallahi inna Allah yarzuqu ma yasha'u bighairi hisab shekh. Yani hii hapo ni ya kwako, usihofu. Yani mimi mpaka jasho la kutoka. Upate nafasi ya kutumia soda ikutulize shero. Sawa shekhe. Tunaendelea na kipindi cha dawa mtaani. Yani Sheikh Abdul Karim anamzidi hata Abu Laha. Wallahi, wallahi, yani leo mmenifurahisha katika watu ambao wamekula bahasha leo. Yeye ndo amekula bahasha ya roho baridi, yani ya kutulia kabisa mpaka umma wote. Usipoelewa hicho ambacho Sheikh anasema, hutaelewa mpaka kiyama. Usiposali jinsi Sheikh anatuambia leo, ametufasiria. Salatul Maghrib ndio sala ambayo ina rakaa tatu, na ukichelewa rakaa moja lazima utaikaa atahiyatu tatu. Maelezo zaidi ingia katika YouTube, fuatilia channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, kipindi cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji katika duka la kitamaduni ya Uislamu na msikiti wetu barabara 29, barabara 19 katika mtaa wa Buyenzi, mtaa wa Uswahili, mzizi wa Uislamu katika Bujumbura nzima. Tunataka kufunga kipindi kwa muda mdogo tu, bado dakika ngapi na barabara ngapi tumalize kipindi chetu. Sheikh, Allah kulipe kila la kheri, na mwenye duka hii Allah walipeni kila la kheri, wajazieni wateja wema wajae mpaka kitu chote kimalizike kwa kila. Haya. Naam, sisi tunaendelea na kipindi chetu. Mwanafunzi, sisi tunaendelea na kipindi chetu, bado tungali tunafuata kila mtu fasi yoyote ile ambapo mlipo, sehemu ambapo mlipo. Ingieni katika YouTube, connection yenu tu, MB za kwenu, muda mdogo tu unaingia una subscribe. Usisahau kubonyeza kakengele ambacho kanalia nding, ili mradi upate nafasi ya kuongeza na kuitukuza dini ya Uislamu. Tunafuatilia mambo tofauti wa Diamond, sijui wa nani wa nani, tunafanyia kuwatangaza na kuwapandisha katika nani. Fuatilia mambo ya dini upate na kuelimika zaidi na familia yako na kizazi chote kizima. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.